Kulima na kutunza. Tutaona wajibu ambao Mungu aliweka kwa Adamu, kulima na kutunza, ndio ule ule umewekwa juu ya Kaini na Abeli. Walikuwa wafanya kitu kile kile. Adamu akafeli na mke wake, Kaini akafeli, akafuata nyayo za baba yake na mama, alafu Abeli akapokea na kufanya majukumu ya Bwana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee tena. Akaongeza akamzaa ndugu yake. Ehe.
Anasema akaongeza akamzaa ndugu yake Abeli. Abeli alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Mkulima ardhi. Inasomeka hivyo. Hebu soma kwa Kiingereza. KJV, hebu tumia KJV tusikie kidogo.
Genesis chapter 4 verse 2. And she again bare his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep, but Cain was a
Keeper of sheep, to keep. Ehe.
But Cain was a tiller of the ground.
Turudi kwenye, hebu tusomee Mwanzo 2:15, Mwanzo 2:15.
Mwanzo 2 mstari wa 15.
Soma King James.
Mwanzo 2, Genesis chapter 2 verse 15. And the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress it and to keep it.
To dress it and Hilo neno and ama hilo neno and halipo pale.
keep it.
Unajua hilo neno linaonekana kama majukumu ni mawili. Hilo neno and linakaa kama linatofautisha to keep and to trace and, linaleta kama mambo tuko pamoja. Hilo neno haliko pale katika asili. Majukumu ni moja, kulima na kutunza. Kulima na kutunza, jukumu ni moja. Si kuna kulima tofauti alafu kuna kutunza tofauti. Si majukumu mawili. Hadi unalima alafu tena kuna kutunza. Majukumu ni moja, si mawili. Majukumu ni moja. Majukumu ni moja. Majukumu ni moja, kulima na kutunza. Hilo neno na lisikuletee shida. Kulima na kutunza. Kuna hilo neno, turudi kwenye Mwanzo 2, Mwanzo 2, Mwanzo 4:2, Mwanzo 4:2, King James.
And she bare again, and she again bare his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep.
Hilo neno keeper. Umeona neno keeper? Hilo neno keeper ni neno gani la Kiebrania? Ra, si ndio eh? R double A H. Ra. R double A H, ra. Hilo neno keeper. Kwa Kiswahili ametumia neno gani? King James ametumia neno keeper. Na Kiswahili? Ha?
Genesis 4:2.
4:2. Kuchunga ndio keeper. Tuko pamoja? Kuchunga ndio keeper. Keeper, ra, Kiebrania. Linamaanisha mchungaji. Kama unaandika hilo neno keeper linamaanisha mchungaji. Lina maana pia ya to shepherd. To shepherd. To shepherd. Kwa Kiingereza andika to shepherd. So maneno kulima na kutunza yana umuhimu wa kiroho. Maneno kulima na kutunza yana umuhimu wa kiroho. Si tu kulima, asumzi kulima mwilini wala kutunza kama watchman mwilini. Anatumia context ya katika ulimwengu wa roho. So maneno kulima na kutunza yana umuhimu wa kiroho. Kwa maneno mengine yanaelezea kusudi la Mungu kwao.
Kusudi la Mungu kwao, kile Mungu alikusudia kwao, kulima na kutunza. Kwa mchungaji, neno keeper ni mchungaji, to shepherd. Si tu ona, mchungaji analisha, ni kweli? At the same time mchungaji anatunza, ni kweli? So nimesema jukumu ni haya. Tauti alikuwa mchunga kondoo za baba yake, so alifanya kazi ya kulisha kondoo za baba. Wakati dubu na simba wanakuja wamshike kondoo, alifanyaje? Alilinda, si ndio? Alifanya kutunza, akaua simba na nini na dubu. Umeona jukumu ni moja. So si tu swala la kulisha, tunalishaje kundi la Bwana kwa kupitia neno la Bwana. Tuko pamoja? So mchungaji ni wajibu wake kulisha kanisa, kulisha watu wa Mungu. At the same time anawatunza kwa kupitia maombi, kuangalia, kuwa advise, kuwatembelea. Ndio sababu wanakuja wakiwa na shida, mchungaji, hapa kuna hivi, kuna hivi. Kazi ya mchungaji ni akuchunge ili usiingie kwenye mafundisho potofu. Usikule chakula kitakachoathiri ukuaji wako. Anakutunza, anakutunzaje? Anakulisha neno la Bwana. Anakulinda ku make sure kwamba unatembea katika mpango wa Bwana. Usiende kulia wala kushoto. Ndio sababu kuna maelekezo kanisani. Tuko pamoja? Kuja saa hii, kuja mara fulani, ukae, ungojee, utulie, uende nyumbani, usifanye hivi. Kuna maelekezo ku make sure kwamba huyu mtu anatunzwa, akae katika mpango wa Bwana, akue, awe kila ambacho Mungu anataka akue. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ukitembea nje na maagizo au ukitembea nje ya uwepo wa mchungaji wako, unatafuta kufa mapema. Unatafuta kufa mapema. Unatafuta kuangamia. Nyinyi hamjawahi jua namna Mungu anaheshimu mtu anayeitwa mchungaji. My friend. Heshima ya Mungu kwa watu wanaoitwa wachungaji. Ndio sababu mchungaji akikosea, we panua mdomo, pika pika mdomo, sema kimbelembele. My friend, consequences utakachokutana nacho, yaani mambo utakakutana nayo hutapenda. Ndio sababu Mungu anajua namna anawashikia mahali kwa kona, anamwambia hapa hapana, hapa hapana, usiende hivi, usiende njia hii. My friend, tuko pamoja? Ukitembea nje ya uwepo wa mchungaji wako, yaani umeamua kutofanikiwa katika mambo yako ya kiroho. Na mnajua huwa inaathiri hata mambo yako ya mwilini. Wewe usianza kuniambia wanasiasa wako kuna wametajirika, wajaokoka, kuna matajiri wengi. Wewe enda fanya hivyo. Uone utaenda mbali kiasi gani.
Ndio nikaandika hivi jana kama kuna mtu alisoma. No pastor truly called by God is serving God for money. Yet the pastors are the most underpaid. Underpaid for the job well done. Dear believer, support your pastors financially, help them, hold them up, honor them, pray for them, hug them, and speak well of them, and don't badmouth them like the world. So hicho ndio pastor anasema hao wachungaji, hao wanasiasa, bad mouth like the world. The world si dunia, ni hao wanasiasa wale wengine unaweza kuona wao wameendelea, lakini wewe ukijaribu hivyo.
Wewe unaona mtu hajaokoka anaendelea kibiashara, wewe unasema si hata watu hawajaokoka na wanaendelea kibiashara. Kwani my friend, usijitazame kama watu wa ulimwengu huu. Wewe ni mtu katika Kristo, una msaada wa kiungu.
kwa ajili ya mambo yako. Una maongozi ya kiungu kwa ajili ya mambo yako. Unataka kufanikiwa kama watu wa kidunia? Fanya tu. I'm telling you the truth. Uko kanisani, unataka ufanikiwe na kutumia mifumo ya watu wa kidunia vile wanavyofanya nini? Panuka na kutajirika. Enda waulize kama wana raha. Mtu ana milioni ya pesa na hana raha katika maisha yake. Magonjwa mpaka set. Na si kwamba hana do. Mtu ana hela, anaweza katandika hapa hii nyumba yote, hela zikajaa, mkatembea mkiokelea ndani. Lakini atakwambia ndugu zangu, kama uko kwa Yesu kaa tu tulie. Sina raha mimi. Ndani ya Yesu peke yake, na ufanikiwe ndani ya Yesu, kuna raha tele. Glory to God. Hallelujah. Usitamani siku moja hata moja kufanikiwa kwa njia ya watu wa dunia, wa kidunia. Tafuta kufanikiwa ukiwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Pesa, sema pesa huisha. Kazi huisha. Hii vitu ni maua. Nesa hata ukapewa milioni 10 leo, kufikia kesho jioni huna hata ndururu. Mtazame Bwana kama kipato chako. Tembea katika uwepo wake siku zote. Dunia ukimbie urudi, my friend, Yesu tu ndio tumaini peke yake. Dunia hakuna raha ndani, ni ndani ya Kristo peke yake. Ni ndani ya Bwana Yesu tunajivunia kukaa pale siku zote. Unajua afadhali ukakosa shilingi lakini uko na amani katika Kristo kuliko kuwa na shilingi lakini huna amani kwa sababu hauna Kristo. Mtu yeyote ambaye hana Kristo ndani yake na ni tajiri, yeye ni maskini kwa Bwana. Mungu hamjui. Umeshawahi jua utajiri wa dunia unaitwa, kuna mahali Biblia inasema yakini. Yaani ni kitu, sio nitatumia jina kani. Yaani kama kitu bure. Utajiri wa dunia ni kama kitu bure. Uingii nao kaburini, uendi nao mbinguni. My friend, ukifa umeunda hela, nani wanakula? Watu wengine. Kazi utajiri huu utakufanyia ni mazishi kubwa ya heshima na kutengeneza kaburi mpaka unasimendiwa, hakuna cha kufufuka. Nasimendiwa vizuri siku ile ile tu umesikwa mpaka wanaspika plaster juu. Mawe yenye inawekwa juu imekorokwa kwanza, kimawe kinapebwa kiwekwe juu, alafu tena wapike simiti juu. Ila ninatanganya. Hiyo ni kazi ya hela ulizotengeneza duniani. Ndani ya Yesu peke yake ndio kuna msaada wetu. Tafuta hela ukiwa ndani ya Yesu. Haleluya. Glory to God. Tafuta kufanikiwa ukiwa katika Kristo. Usitoke kwenye laini, usitoke kwenye reli. Kaa hapo hapo katika Bwana, utafanikiwa. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kazi hata wale wanapanda juu ya mjengo, kama wewe ni muamini, uko ndani ya Yesu, you need to pray. Unaenda unapanda, vitu vimetengenezwa, ni miti miti zimetengenezwa, unakaa huko unaanga huko juu, unafikiria ni uwezo wako wewe. Unaweza tondoka. Na watu wa mjengo wanasema kamsumari kameanguka chini. Yaani mtu kaanguka mnasema kamsumari. Kuna kazi zingine tunafanya hatari hatari, ukirudi unasema Bwana asifiwe. Tegemea Bwana.
Hakuna siku na haitawahi kuwa siku shetani atakupa ruhusa, atakuacha usherekee, atakuacha uenjoy. Anakuinda usiku na mchana ku make sure kwamba huna huzuni katika moyo wako. That is why you need to pray more than more. Omba kuliko kawaida. Omba kuliko kawaida. Huwezi toroka kwenye himaya ya shetani alafu unasema utakaa tu unakula, umeweka vikuu hapo kwa meza, umetulia, unajivinjari tu, unajienjoy, umesahau kuomba. Biblia inasema ombeni bila kukoma, wewe unaenjoy maisha. Unaishi maisha yasiyokuwa ya maombi. Unaishi maisha yasiyokuwa ya kusoma neno la Bwana. Uko weak spiritually. Jamaa anakupepeta kama ngano. Jamaa anakuchezea. Umeshaiona nyumba ambazo zinachezewa na zinaitwa pundi ama wanaitwa wanyama gani wale wameinama hivi vichwa. Nyumba ziliwachwa zikapomoka mpaka hao wanyama wanafanyanga humo ndani wakizunguka huko. Wanapitanga shwa shwa, ukiwa uko puf, kamepita. Kaka anaweza kukuarusa akaangaliangi juu. Na pundi na wanyama, kila aina wanyama. Wewe ni nyumba ya Bwana. Wewe ni nyumba ya sala. Wewe ni nyumba iliyojaa ufahamu wa neno la Bwana. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Adamu alipokataa majukumu yake, consequences alizopata si mzuri. Alienda kufa. Wewe unataka kuacha majukumu, unataka kutomtumikia Bwana, heri ungeokoka. Heri ungeokoka. Lakini ulishaokoka, you need to serve the Lord. Lakini shetani akukute umerelax, hutaki kutumika, umesusia kazi ya Mungu, my friend, kile utakutana nacho hautawahi penda. Hutawahi penda. Na ndio sababu shetani ameshindwa na Yesu, lakini anatafuta weak point za watu ili anakunyosha. Kuna watu hata hawajui kama wameokoka, hawajui utambulisho wao. Shetani anawanyosha kweli kweli. Yaani watu wanakuwa funny. Unajua shetani hana nguvu na wewe mwenyewe si mtu wa maombi. Hata usomi neno, alafu unatangaza shetani hana nguvu. Nguvu zenye zilishinda sisi kumshinda Yesu ndiye anaenda kutushindania, alafu unasema hana nguvu wewe. Amefuliwa mamlaka kwa walio katika Kristo Yesu na wanajielewa kwamba hao na kina nani. Ndio shetani atatii. Atakaa kwenye miguu zao. Ha? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. We omba. Ishi maisha ya maombi. Ishi maisha ya kutafuta uso wa Bwana. Hallelujah. Glory to God. So, Abat and Shamal, kulima na kutunza inaelezea kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Walipaswa kuwa wachungaji. Walipaswa kuwa watumishi wa Mungu. So Adam na mke wake walipaswa kuwa watumishi wa Bwana. Kuna sababu Mungu anamtengeneza Adam na akatengeneza mke ama mwanamke. Kulikuwa na sababu. Na akawapa majukumu yaliyo sawa katika ufalme wake. Kaini na Abeli wameitwa wawe wachungaji, wawe watumishi wa Mungu. Kuanzia leo ndoa hizo dhana zako za kusema mmoja analima mwingine anajitunza kondoo, hizo ni lugha zinazoongelea majukumu ya Mungu kwao. Wachungaji. Kazi ya mchungaji ni kulisha na kutunza. Hakuna majukumu mawili hapa, tunalima tofauti, kutunza ni tofauti. Kulima hapa ni kuchunga, kufanya kazi ya kichungaji. Unatumika kwa wengine, at the same time unawatunza hawa watu na walinda. Glory to God. So walikuwa wafanya wao watumishi wa Mungu au wao wachungaji. So kati ya Kain na Abel, nani alikuwa mchungaji? Nani alikubaliana na kazi ya uchungaji wa Bwana? Abel.
Kaini alidharau, ni sawa sawa na Esau alidharau. Dhana ni ile ile, watu wawili wawili. Haleluya! Wewe unafikiria anaandika watu wawili wawili tu kwa sababu amelala usingizi? Anataka uone huyu kachukua jukumu la Bwana, huyu kakataa. Huyu kakubali majukumu, huyu kakataa majukumu. Akina Esau walidharau kazi ya kichungaji, walidharau kazi ya kuwa nabii wa Bwana, walikataa kumtumikia Mungu, wakadharau, wakasema kuhubiri hubiri Injili hadi kichungaji kichungaji, hiyo ndio nini? Hii itanipea utajiri kani ya hapo, my friend. Ndio sababu tukija kwenye baraka ya kiungu, Yakobo akachukua. Esau alikuwa na utajiri katika mambo ya mwili, lakini alikosa majukumu ya Bwana, alikosa nafasi kwa Bwana. Glory to God. Hallelujah. Unadharau kazi ya kichungaji. Mimi nashangaa mtu anasema mimi siwezi oleka kwa mchungaji, siwezi oleka kwa mchungaji. Enda oleka kwa Kaini, enda oleka kwa Esau, akufundisha maisha. Esau wako atakufundisha maisha. Mtafuta Yakobo Milii. Nakwambia hapa mchana mweupe, tafuta Yakobo. Usiwahi sema basta hakuwahi sema hii maneno. Tafuta Habeli, tafuta Enoko, tafuta Isaka, tafuta Ibrahimu. Maana kuna watu wawili, aidha ni Habili ama Kaini. Yes. Wewe unataka nani wao wawili? Unataka Kaini? Mtafute. Akufundishe adabu. Kaini anaweza fanya chochote anachotaka kufanya. Akunywe jikoni, anyore kwa sufuria. Na you need to, unafaa utulie. Ni maisha ya kutafuta. Kisa na nuru zimekutana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So tukiangalia Adamu na Hawa, Kaini na Abel, tunaweza tukaona ni nini Mungu alikusudia kwa mtu, wanadamu. Ni wawe wachungaji wa Mungu. Haleluya. Tutajifunza kuona Mungu amemkusudia mtu awe nabii. Tutaona Adamu alikuwa nabii. Aliona katika ulimwengu wa roho. Mwisho wa siku akakataa hiyo kazi. Adamu alikuwa nabii wa Mungu. From today know that. Jua hilo. Aliona mpaka katika mambo alikuwa na Mungu alimfanikisha. Alikuwa anafaulu, anaona katika ulimwengu wa roho, anakaa na malaika kule, anaona vile kunaenda rohoni, anaona mpango wa Mungu rohoni. Lakini kuja kuelezea watu hiyo akasema hiyo si kazi yangu. Bwana ajipange. Mwenyewe atumike, atafute mtu mwingine, sio mimi. Anawekwa kwenye Edeni ikiwa Edeni ndogo, ili kwamba afanye dunia yote iitwe Edeni ya Mungu. Akakataa kupepa majukumu ya kichungaji. Alikataa kuwa nabii wa Mungu. Alikataa kuwa kuhani wa Mungu. Alikataa kuwa mwinjilisti. Alikataa kuwa mtume. Alikataa hayo majukumu yote ya Bwana. Mwisho wa siku akaangamia. Akaangamia. Usiwe kama Adamu aliyekataa kuamini kusudi la Bwana. Amen. Glory to God. Wengine wanaokoka alafu hawataki kutumika. Genesis chapter 4 verse 17 tukimalizia. Genesis chapter 4 verse 12, not 17, verse 12.
Mwanzo 4 mstari wa 12. Anasema utakapoilima ardhi,
Utakapoilima ardhi
haitakupa mazao yake.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Huyu mwandishi anaelezea laana ya Kaini. Anaelezea laana ya Kaini, kile matokeo ya yeye kukataa kazi ya Bwana. Hebu soma mpaka, hebu soma kidogo tuone. Hebu tuanzie, hebu anzia 7, anzia 7.
Mwanzo 4 mstari wa 7.
Tuone habari za Kaini kukataa, kwa sababu matokeo ya kukataa majukumu, what happened?
Anasema kama ukitenda vyema utapata kibali.
Anaambiwa Kaini, anaambiwaje?
Ukitenda vyema,
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Anza kuondoa dhambi asa dhambi. Hii inaongelea kiumbe cha kiroho kinamuotea, kinamtamani yeye. Tutajifunza, tutaangalia, usijali.
Walakini yapasa uishinde. Mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua.
Na hata leo watu wanaomtumikia Mungu, wale ambao hawataki kumtumikia Mungu siku zote wanawainukia wale ambao wanamtumikia Bwana. Unateswa na kuteswa mengi kwa sababu unamtumikia Bwana. Kaini, Abeli amechukua majukumu, ni mtumishi wa Mungu, amechukua haya majukumu. Sasa mwingine ndugu yake anamuinukia kwa sababu ya kazi ya Bwana. Ndio sababu mateso kwa ajili ya Injili hayatawahi isha mpaka ile siku utatoka duniani. Yalikuweko kutoka mwanzo. Ndugu kuinukia mwingine kwa sababu ya kazi ya Bwana.
Mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Hilo neno mimi ni mlinzi wa ndugu yangu ni kauli inayokataa majukumu. Si tulisema mwanadamu alipewa majukumu ya kulima na kutunza. So mtu alikuwa awe mlinzi wa mwingine. So anaposema je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu, ni sawa na kusema yeye hataki mambo ya kutunza, kulima na kutunza. Count me out. You are the keeper ya mwenzako. Wewe ni mlinzi wa ndugu yako katika Kristo. Kumpigia simu na kumjulia hali anaendeleaje katika maisha yake. So hizi ni kauli za kukataa na kinywa chake mwenyewe kwamba no, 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 sitaki haya majukumu mimi. Sitaki mambo ya uchungaji, sitaki kuwa nabii, sitaki kuwa mtumishi.
Mstari wa 10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Ni Mungu anamlaani? Si Mungu anamlaani, ni matokeo ya kila amefanya.
Ila amefanya.
Iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Endelea, utakapoilima.
Mstari
So hiyo laana ndio hiyo inaendelea. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Endelea.
utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa,
Hii adhabu ni kubwa sana.
haichukuliki. 14, tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi,
Umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Haya maneno tutayachambua. Uso wa ardhi ndio nini?
nitasitirika mbali na uso wako,
Uso ya ardhi, uso ya ardhi, uso wako.
nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila nionaye ataniua.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuona Kaini, atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampika. Hiyo inaitwa neema ya Mungu. Yaani unakataa kazi ya Bwana lakini bado neema iko juu yako. Inaitwa neema, uvumilivu wa Bwana. Si mwanadamu huyu, huyu ni Mungu.
So mwandishi anaelezea laana ya Kaini kwamba alifukuzwa kwenye uso wa Bwana. Mwandishi anaelezea kinachoitwa laana. Hiyo kitu hiyo neno tumeona hapo laana. Anaelezea laana ya Kaini kwamba yani wakati unaona anaposema matokeo ya kila alichofanya kinachoitwa laana, manake amefukuzwa kwenye uso wa Bwana. Uso wa Bwana. Uso wa Bwana. Hebu soma namba 14. Genesis chapter 4 verse 14.
Mstari wa 14 anasema, tazama, umenifukuza leo katika uso wa nchi,
Uso wa nchi.
wa ardhi.
Uso wa ardhi.
Yes.
Ardhi ni nchi bado.
Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Huu mstari ambao unasema Kaini amefukuzwa, anasema amefukuzwa katika uso wa ardhi, si ndio? Unafanana na Adamu na Hawa walipofukuzwa kwa Edeni. Ni vitu viwili vinafanana. Kwenye nasema Adamu akafukuzwa kwenye Eden, na hii yenye anasema amefukuzwa, umenifukuza kwenye uso wa ardhi. Ni mfanano. Nataka uone hilo. Ni vitu viwili vinafanana, ni kitu kabisa kinafanana, hakuna tofauti. Maana matokeo ya Adamu na Hawa wamefukuzwa kutoka Edeni, ama katika uso wa Edeni, ama katika uso wa Bwana. Kaini anafukuzwa katika uso wa ardhi. Hapo mbele anasema umenifukuza katika uso wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So neno ardhi, neno ardhi. Hebu soma tena hapo kwenye unasoma neno ardhi.
Mstari wa 14. Anasema, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi.
So hilo neno ardhi, umenifukuza katika uso wa ardhi, linapoongelewa kwenye Mwanzo. Hilo neno ardhi linapoongelewa kwenye Mwanzo haliko moja kwa moja kuongelea shamba ama nchi ambayo tumeweka miguu. Hilo neno umenifukuza katika uso wa ardhi. Neno ardhi kwenye kitabu cha Mwanzo linapokuwa linaongelewa, utakuta mara nyingi haliongelei moja kwa moja ardhi au nchi ya kawaida ama shamba. Hazungumzii shamba, hati alifukuzwa kwa shamba. Aliongelei shamba au nchi. Hili neno, kuwa makini hapo, hili neno umenifukuza katika uso wa ardhi linaongelea eneo takatifu la Mungu. Manake amefukuzwa katika eneo takatifu la Mungu. So si ardhi hii ambayo tuko ndani. So Kaini anasema umenifukuza katika eneo lako takatifu. Eneo takatifu la Mungu linaongelea bustani ya Mungu. Manake Kaini na yeye pia amefukuzwa katika bustani ya Mungu. Na yeye pia, nimesema ardhi, umenifukuza katika uso wa ardhi, linaongelea eneo takatifu la Mungu. Bustani ya Eden ni eneo takatifu la Mungu. So Mungu amemkusudia Kaini na Abeli wafanye kazi katika bustani ya Eden. Tena na yeye akakataa. Kaini alipokataa, tena na yeye anaondoshwa.
Katika eneo takatifu la Mungu. Naye akatolewa. Naye akatolewa. So neno ardhi linaongelea eneo takatifu la Mungu. Linaongelea bustani ya Mungu. Linaongelea uwepo wa Mungu. Eneo takatifu, ardhi. Ardhi, eneo takatifu au bustani ya Mungu au uwepo wa Mungu. Nasema hivyo kwa sababu haya maneno tutakuwa tukiyaona huko mbele kwenye vitabu vingine, tutakuwa tukiyaona. So alifukuzwa kwenye uso wa ardhi, ni kuondolewa kwenye uso wa Mungu. Kufukuzwa kwenye uso wa ardhi, kufukuzwa kwenye uso wa ardhi ni kuondolewa kwenye uso wa Mungu. Na ndio sababu wakati anaongelea hapo, anaongelea uso wa ardhi mbeleni, alafu mbele kidogo anaongelea uso wa Mungu, kufasiri kila ambacho anaongea kama uso wa ardhi. Sio uso wa ardhi kama ardhi tuliyoikanyaka mikuu, bali ni amefukuzwa katika uwepo wa Bwana, ameondolewa uweponi mwa Bwana. So unaweza ukaona kwamba watu wanaohubiriwa Injili na umekataa kuamini Injili wako mbali na uwepo wa Bwana. Wanaenda mbali, wanasonga, wanakaa mbali.
Mtu atauliza nani namuondoa katika huo uwepo?
Na ndio sababu nikasema hilo swala la akafukuzwa tutaangalia kwa kina ndio uelewe si Mungu alifukuza. Ni mtu mwenyewe anafanya nini? Anajiondoa. Ni mtu anajiondoa kwenye majukumu, anajiondoa uweponi mwa Bwana. Kwa lugha nyingine ni kutoka nje ya kusudi la alichokuwekea kufunction. Kwa lugha nyingine anaposema amefukuzwa katika uso wa ardhi, kwa lugha nyingine ama kwenye uso wa ardhi tumesema ninaweza kwa ninaongelea bustani ya Mungu ama katika uwepo wa Mungu ama katika eneo takatifu la Mungu. So kwa lugha rahisi tunaweza, lugha nyingine tunaweza kusema kwamba huyu mtu anakuwa ametoka nje ya kusudi alilowekewa kufunction katika mpango wa Mungu. Huyu mtu amejiondoa ama huyu mtu ametoka nje ya kusudi alilowekewa kufunction katika mpango wa Mungu. So umenifukuza katika uso wa ardhi, Mungu hajafanya kitendo, haja function, si positive, ni negative. Yaani Mungu hajahusika katika hilo. Ni huyu mtu anakuwa amejiondoa, anaenda nje ya mpango wa kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwamba aweze kufunction. So Kaini sasa alikuwa function katika utambulisho katika uumbaji mpya. Alikuwa function katika utambulisho mpya. A function katika utambulisho wa kile Mungu alikuwa amekusudia. Atende katika majukumu aliyokuwa amepewa na Mungu. Manake amefukuzwa katika uso wa Mungu. Amefukuzwa nje ya mpango wa Mungu. Ameondolewa asiwe sehemu ya mpango wa Mungu. Hako nje ya mpango wa Mungu. Sasa ameondolewa kabisa, kaa mbali na mpango wa Mungu. Asiwe sehemu ya mpango wa Mungu. Hebu tumalizie kwa hili neno. Genesis 14 verse 4. Soma King James, Kiswahili. 14, Genesis chapter 14 verse 4. Mwanzo 14:4.
Mwanzo 14 mstari wa 4. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma.
Walimtumikia,
Hata mwaka wa 13 akaasi.
King James.
12 years they served children.
Hilo neno served, wakamtumikia, served ni neno abad. Malizia tu kusoma.
And in the 13th year they rebelled.
So neno served, wakamtumikia, ni abad. Neno abad, kuilima, wakamtumikia, to serve. Hilo neno served ni neno abad. Neno abad ndio hilo neno kuilima, ndio hilo neno kutumika. Neno abad. Neno abad. Neno abad linatumika pia kwa neno kutumika, maanake walimtumikia, they serve, walimtumikia, walihudumu. Maanake ni neno linaloongelea huduma ama utumishi. Wakamtumikia, served, abad, abad, abad. Tutaangalia mifano, mifano ni mingi tutaangalia. Mifano ni mingi tutaangalia ya neno abad. Hebu soma Genesis, andika Genesis chapter 15 verse 13. Kuna neno abad. Hebu soma hilo kwa Kiswahili.
Mwanzo 15.
13.
Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu
Watawatumikia ni neno abad. Kuwatumikia sasa mnajua kuwa watawatumikia manake watatumika, wataserve, watafanya utumishi kwenye hiyo nchi ya Misri. Umemaliza kusoma hapo?
Nasema watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
So watafanya kuwa watumishi wa Farao, watumishi wa kuabudu miungu, kuserve other gods. Verse 14 ya hiyo hiyo 15.
Mstari wa 14. Hata na taifa lile watakaowatumikia,
Unaona hilo neno watakao
watumikia,
hilo neno
nitawahukumu.
Ndio hilo neno abad, kutumika, kutumika. Genesis 25:23 andika, na unaweza kutusomea tu haraka, maana ni mifano tu ya neno abad.
Mwanzo 25 mstari wa 23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Atamtumikia mdogo. Kumtumikia neno abad. Kumtumikia mdogo neno abad. Genesis 27:29.
Mwanzo 27 mstari wa 29. Mataifa na wakutumikie.
Neno wakutumikie ni neno abad.
Na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie.
So umeanza kwa neno abad inahusiana na mambo ya utumishi, utumishi, to serve, kutumika. 40 verse 40.
Mwanzo 27 Mstari wa 40.
40.
Kwa upanga wako wewe utaishi, nao utamtumikia nduguyo.
Umeona, utamtumikia nduguyo, neno abad, utamtumikia neno abad.
Na itakuwa utakapoponyoka, utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Genesis 29:15.
Mwanzo 29 mstari wa 15. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure?
Unitumikie bure, unitumikie, neno abad. Hiyo andika 20, Genesis 29:15 mpaka 30. Utasoma mpaka 30 kwa wakati wako. Utaona neno abad, abad. Genesis 30:26 mpaka 29. Andika pia, soma kidogo tuone neno abad.
Mwanzo 30. Mstari wa
26 mpaka 29.
Nasema 26 nasema hivi, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia.
Nilio Achia tu hapo neno abad.
kutumikia.
So mtu anafaa utasoma mpaka 29. Genesis 31:41.
Mwanzo 31 mstari wa 41. Anasema miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 10.
Nilikutumikia. So unajua Yakobo alikuwa mfanyakazi kwenye nyumba ya Laban. Kutumika, eh? To serve, kuchunga kondoo nini na nini. Ndio hilo neno abad. Ndio kulima. So neno kulima, kwa matumizi ya neno abad ni mambo ya kuwa mtumishi, kufanya utumishi, kutumika. So si kulima kwa kawaida. So ukienda kwenye Genesis ukaona Adamu amewekwa kwenye Eden alime, alafu ukafikiria kwamba tuliambiwa tulime, tuchukue chembe tulime, ama ukaanza kutumia hiyo kuanza kuambia watu waende shambani, unaambia Wakristo hata Adamu aliambiwa kwa Edeni halime, shamba la Edeni, so muende mfanye kazi. Utakuwa unatumia kwenye muktadha tofauti kabisa. Muktadha wa pale ni muktadha wa kiroho. Mambo ya kufanya kazi, unajua wana wa Israeli kwenye utamaduni wao ni watu ambao walikuwa wafugaji na wakulima. Wafugaji na wakulima. Mtu ambaye ni mfugaji na mkulima, wewe ndio utaandika wafanyakazi, si ndio? Ama wewe ndio utaandika wafukuja kutumikia. So wewe mwenyewe utakuwa unatumika kwenye shamba la Halo. Halo. So hawa ndugu ni tamaduni za enzi zao. So wana wa Israeli Musa akitumia kulima na kutunza wanaelewa haraka kuliko sisi. Kwa sababu wakati Musa anasema Kaini mchungaji wa kondoo, yani wa mifugo, na Abeli mkulima, hao wanaelewa hayo maneno kwa wakati wao walielewa. Sisi tu ndio tukisoma tunafikiria inamaanisha wakati wetu. Ndio sababu tunarudi kuangalia Abad and Shamar, kuelewa kulima na kutunza maana yake ilikuwa nini, ama anapoongelea mambo ya ufugaji na ukulima alikuwa anaongelea nini. So sisi tunaweza tukapata changamoto, lakini wakati wao hawakupata changamoto. Saa hii ukirudi wakati wao alafu anza kuongelea simu, itabidi warudi kwa maneno ya wakati wetu. Neno simu walikuwa wanamaanisha nini? Ndio anza kufundisha kutokea pale. Sasa sisi hatuwezi enda kwa maneno yao ya wakati wao kulima na kutunza, alafu tufikirie kwamba ni kulima na chembe. Takuwa tumekosa na kuharibu hilo andiko na maana yake yote. So tumeona, umesoma Genesis 31:41. So tumeona mifano ya Abad. So tumalize kwa kusema kwamba kwa hivyo neno Abad linatumika kwa huduma. Neno Abad linatumika kwa huduma ama kwa kuhudumu, ama unaweza kusema kwa kutumika. Unatumika kwa utumishi. Unatumika kwa utumishi, unakuwa mtumishi. So neno Abad linaongelea mambo ya utumishi. Unatumika, you serve. Nehemia alikuwa mtumishi, alifanya neno linaloitwa Abad katika nyumba ya mfalme wakati wake. Akina Danieli walifanya Abad, walitumika kwenye enzi ya wafalme wao. Yesu Kristo amefanya Abad, alipokuja alitumika, si ndio eh? Ametumika kuonyesha mfano wa Mungu kwetu. So neno Abad linaongelea mambo ya utumishi, huduma. So nafikiri tutaendelea kuangalia mifano ili lituelewe vizuri. Maana mifano mingi tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo.
Tukija Jumapili tutaangalia kwenye vitabu vingine, kwenye Exodus limetumika pia, tuone lilikuwa linatumika likiwa na maana gani neno abat. Tukimaliza neno abat ndio tutakuja kuangalia neno shamar na mifano yake. Tuangalie mifano ya kutosha. Ndio hii mifano itakusaidia kitu kukaa vizuri kwa akili. Utakumbuka. Mtu anaandika Injili anasema Mungu alimweka Adamu alime na kutunza. Tunahitaji tulime mashamba yetu na kuyatunza. Unamwambia hapana. Si mpango wa Mungu na si kusudi la Bwana. So tutakuja na part 1C, 5C, eh? Part 5C. Tutakuja na part 5C. Na tunaendelea kuona neno abat. Tutakuwa tunaangalia kwa vitabu vingine kama Kutoka na mpaka Kumbukumbu la Torati huko. Tutakuwa tunaangalia polepole tukichunguza neno abat ambalo ndio neno kuilima, kulima. Tuweze kuwa na uhakika wa kutosha, tusiwe na mashaka. Sababu mtu anaweza kuwa na mashaka akasema hapana, hii ni kulima tu ardhi. So tukiangalia rejea na hii mifano yote tunaona kabisa linaongelea kutumika, to serve, kutumikia, kutumikia, kutumikia. Israeli inaambiwa kwamba taifa, uzao wako utaenda kutumikia hao watu kule Misri. Kutumikia, abat, abat, abat. So abat ndio kulima, abat ndio kulima, shamar ndio kutunza. Tutajifunza polepole, tutaangalia na mwisho wa siku tutakuwa tukiflow katika mambo haya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Tutaangalia mpaka mambo ya laana. Nini maana ya laana? Wakati Nuhu anatoa laana, itakuwa rahisi sasa kuelewa nini Nuhu alifanya. Ha? Nini Nuhu alifanya? Ha? Maana Mungu alikuwa amekusudia dunia yote ikuje kumwabudu yeye. Alafu Nuhu anatoa laana. Akafungia hicho kisasi nje, kisijue, yani kisikiwe nje ya mpango wa Mungu. Unajua mtu anafaa mwenyewe akatae kuingia kwenye mpango wa Mungu, lakini sio sisi kuwafungia watu kukuja kwenye mpango wa Mungu. Mtu mwenyewe anafaa akatae, lakini sio wewe kumfungia. Ndio sababu anasema mtakaofungulia dhambi na mtakao sio wafungia, sio nini na nini. So ni swala la kuhubiri, ni swala la kuwaita wengine, kuwaleta kwenye mpango wa Mungu ili na wao wawe sura na mfano wa Mungu duniani, wamwabudu Mungu Yawe, Mungu aliye hai. Glory to Jesus. Tunaweza simama. Tuko na mkutano wa viongozi leo. Tumemaliza mwaka. Alafu.